Darubini ya NASA ya James Webb inaweza kuwa imegundua ishara ya uhai kwenye sayari ya mbali. Imegundua atomi inayoitwa dimethyl sulfide kwenye mabano DMS. Kwenye dunia atomi hii huzalishwa na viumbe vilivyo hai tu pekee. Na mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary. Watafiti kwenye shughuli zao za kila siku wanasisitiza kwamba ugunduzi huu wa sayari ya umbali wa miaka 120 kwa spidi ya mwanga sio thabiti na takwimu zaidi zinazohitajika ili kudhibiti hilo. Watafiti pia wamegundua methane na CO2 kwenye mabano carbon dioxide katika angahewa ya sayari hiyo. Kugunduliwa kwa gesi hizi kunaweza kumaanisha sayari inayoitwa K2 kideshi yenye nambari 118b ina bahari ya maji ndani yake. Ni mara ya kwanza wanaanga kugundua gesi ya DMS katika sayari ya mbali, lakini wanashughulikia matokeo kwa tahadhari, wakikumbuka madai yaliyotolewa mnamo mwaka 2020 juu ya uwepo wa gesi ya phosphine ambayo inaweza kuzalishwa na viumbe hai kwenye mawingu ya Venus, lakini ilibainishwa mwaka mmoja baadaye kuwa sio kweli. Hata hivyo, Daktari Robert Massey, mtafiti huru na naibu mkurugenzi wa Royal Astronomical Society huko London, anasema matokeo haya ya sasa yanafurahisha, kwani tunasonga polepole kuelekea mahali ambapo tutaweza kujibu swali la kama tuko peke yetu katika ulimwengu au la. Anasema, nina matumaini kwamba siku moja tutapata dalili za maisha, pengine hivi punde, pengine katika miaka 10 au hata 50 tutakuwa kwenye maelezo bora zaidi. Sayari iko umbali wa zaidi ya kilomita milioni 1.1. Kwa hivyo kiwango cha mwanga kinachoifikia darubini ni kidogo sana. Pamoja na DMS, pia wamegundua gesi ya methane na carbon kwa kiwango kikubwa sana. Darubini ya NASA ya Hubble iligundua uwepo wa mvuke wa maji. Ndiyo maana sayari hiyo ambayo imepewa jina la K2 kideshi yenye nambari 118b ilikuwa mojawapo ya sayari ya kwanza kuchunguzwa na JWST. Lakini uwezekano wa uwepo wa bahari ni mkubwa sana. Uwezo wa sayari hiyo kuhimili uhai unategemea hali joto. Uwepo wa kaboni na pengine majimaji. Uchunguzi kutoka JWST unapendekeza kwamba sayari mpya iitwayo K2 kideshi yenye nambari 118b ina hayo yote. Uwepo wa sayari yenye dalili za uhai haimaanishi kwamba kuna uhai. Kinachofanya sayari hii kuwa ya kuvutia zaidi ni kwamba haifanani na sayari hii yetu ya dunia, na ni karibu mara 9 ya ukubwa wa dunia tunayoishi ndani humu sasa. Watafiti wanaendelea kugundua ishara ya maisha kwenye sayari hiyo ya mbali sana. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Professor, The Globe Documentary.
The Globe Documentary.